Katika mila nyingi za Kiafrika kuna mkanganyiko mkubwa zaidi, na ndio maana kwamba wazazi wengi au watoto wengi hawapati vyeti kwa sababu ya kutojua jina la mzazi hasa wa kiume. Hasa katika mazingira yale ambayo inatokea kweli binti amepata mimba, lakini anajua kwamba mimba ile ni ya mjomba au mimba ile ni ya babake mzazi. Sasa kipindi hicho tunaishi kwenye changamoto kubwa, sijui hapo huyu mtu anasemaje au mnashauri aseme tu kwamba mzazi hajulikani au amtaje babake mzazi kama ndo mhusika wa ile mimba wa yule mtoto au mjomba ndo baba mzazi wa yule, sijui vyovyote vile.
Au babu.
Nataka nisimulie kisa kimoja ambacho ni cha kweli, kimenigusa mwenyewe. Mtoto wangu alikuwa amefika kidato cha tatu, akaonekana ana mimba shuleni, akarudi nyumbani, akarudishwa nyumbani, na mimi nikampokea. Tumekaa naye, lakini tukashauri sasa, baba wanasema baba ni mkali. Sasa baba nikawa nyuma kidogo, na watumia watu wengine, ulizeni basi amezaa na nani, ni nani aliyempa mimba? Akamtaja kijana mmoja mdogo wa askari fulani kwao Singida, wote tukiamini kwamba basi atakuwa ni yeye. Tumeendelea kusubiri, yule kijana ni kweli akawa ameondoka, hayupo, na yeye kwa kusingiziwa tu kwamba umefanya vibaya kwa mtoto wa shule, shauri yako. Sasa yamekwenda hivyo, yamekwenda hivyo, baadaye akazaliwa mtoto. Mtoto yule aliyezaliwa akawa anafanana sana kwa sura tu ya kawaida kwa kumtizama na mtu fulani jirani. Sasa hiki cheti katika kipindi cha kuzaliwa mtoto yule mpaka ile miezi 4 mpaka 5 hajaandikwa, lakini ukweli babake halisi yupo, ila kwa kumtaja hayupo. Pia na kuishauri RITA kwamba labda sheria yao iwe wazi, lakini ya kusema hatutabadilisha, basi tukisema tutaandika jina litakaloandikwa lisibadilishwe, tutamwandika wa Singida ambaye sio yeye, wakati yeye yupo bodaboda.
Cheti cha kuzaliwa kinahitaji wazazi halisi, kwa maana ya kwamba sisi kama wazazi tuelimishe watoto. Tunavyosema tuelimishe watoto kwenye kuongea ukweli, kwamba yeye kama hajui baba wa mtoto ni nani, ni vema kwenye kadi yake ya kliniki ya kuanzia mama mjamzito aandike mwenye mimba hajulikani, kwa sababu cheti cha kuzaliwa kinaundwa kuanzia kwenye kadi ya ujauzito wa mama. Maana kadi ya ujauzito wa mama ndiyo itakayopelekea kuundwa kadi ya mtoto ya kliniki, na kadi ya mtoto ya kliniki ndiyo inayotupa cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo kama yeye mama hajui mimba ni ya nani, ni vema akasema mwenye mimba hajulikani. Kwa hiyo kadi ya kliniki ya mtoto, baba wa mtoto itaandikwa hajulikani. Sisi tunapofanya usajili wa kizazi, taarifa za baba hazipo, tunaona hajulikani. Kwa hiyo cheti chetu cha kuzaliwa kitakuwa baba hajulikani, na si yeye kutoa ile mimba kuipeleka kwa mtu mwingine, hatimaye cheti cha kuzaliwa kiapie jina la mtu mwingine. Sasa hapo tunarudi kwenye ile kauli yetu ya kwamba sisi tunaamini taarifa ya awali iliyotolewa. Kama mama ametuambia mtoto ni wa Juma, na sisi tumeshaingiza kwenye mifumo yetu mtoto ni wa Juma, na alitupa viambata sahihi vinatuonyesha kabisa bila kuwa na shaka kwamba mtoto ni wa Juma. Hatuwezi kutoa Juma leo tukaweka mtoto ni wa Amos. Yaani hicho kitu hakipo. Vinginevyo sisi tutakuitisha utupe ripoti ya vinasaba. Hiyo tunasema DNA test report, kwamba Juma na Amosi waende wakafanye hiyo nanili hiyo process ya DNA test, watuletee majibu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali Yanayoonyesha kwamba Amos ndio baba wa mtoto. Sisi kupitia hiyo ripoti ya mkemia mkuu wa serikali inatupa nguvu na inaturuhusu kufanya marekebisho kwenye cheti cha kuzaliwa cha mtoto, kutoa baba wa awali ambaye ni Juma na kumweka Amos. Pasipo kutupa hiyo ripoti, hatuwezi kufanya chochote na tunabaki tunaamini taarifa ya awali.
Zoezi hili limeanza na linatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni 2023, likihusisha watoto wenye umri chini ya miaka 5, ambapo uandikishaji na utoaji wa vyeti utafanyika bila malipo yoyote. Ni bure. Narudia, ni bure. Aidha, baada ya zoezi hili uandikishaji na utoaji wa vyeti utafanyika bila malipo kwa watoto waliozaliwa ndani ya siku 90, yaani miezi 3. Zoezi hili ni la bure kwa watoto wote, lakini likimalizika sasa tunaona kwamba kutakuwa na nini? Na malipo kwa wale watoto wengine ambao watakuwa hawapo chini ya miaka ya miezi ya siku 90, yaani miezi 3. Kwa hiyo tunaona hii ni fursa nzuri kwa sababu tunao wenzetu wanaotusapoti katika zoezi hili. Zoezi hili lina gharama, lakini wapo wanaotusapoti katika kampeni. Kwa hiyo hii ni fursa sisi kwa wanamkoa wa Mbeya kuona kwamba watoto wetu wanapata hii fursa ya bure kabisa na wazazi wanapata nafasi ya kuandikisha watoto wao kwa bure bila malipo yoyote.